Naongea na Vodacom?
Ndio, karibu Vodacom huduma kwa wateja, unaongea na David. Unaongea na nani toka wapi?
Ah, unaongea na nani? Chief Vipochi hapa, mimi ni bodaboda tu.
Ndio, karibu.
Okay, nilikuwa naona mmenitumia message hapa.
Ndio.
Mlikuwa mmeandika kwamba msimu huu wa Sabasaba Vodacom tupo nawe tena na tena. Sasa nimeshindwa kuelewa mpo na mimi wapi?
Ndio.
Yaani naona kama mmenichanganya.
Okay, sawa. Vodacom tukiwa tunasherehekea miaka 25 ya kutoa huduma bora kwa wateja.
Ndio.
Na Vodacom tunawaahidi wateja wetu kwamba Vodacom tutaendelea kutoa huduma bora zaidi.
Simu imezima tena jamani. Ah, simu bwana. Lazima nini sasa jamani?
Asante kwa kupiga Vodacare. Simu hii inaweza kurekodiwa ili kutusaidia kuboresha huduma zetu.
Eh, aisee ndugu yangu simu ilikuwa imezima chaji hapa. Hii beti inanisumbua kweli kweli, lakini ndio hivyo nilivyokuambia.
Karibu Vodacom huduma kwa wateja, unaongea na Steven, naongea na nani kutoka wapi?
Steve? Nani? Daudi yuko wapi?
Karibu nikuhudumie.
Ah, yani umesikia nilikuwa nimeshaongea, nilikuwa nimeongea na Daudi. Umeona, sema tu simu ilikuwa imezima chaji, mwambie ni yule bodaboda, mimi yule bodaboda.
Karibu nikusikilize, naongea na nani kutoka wapi?
Mimi nani Daudi ananijua, Daudi ananijua, mwambie tu yule nani na Chief Boch nilikuwa nimempigia kuhusu mambo ya tupo nawe tena na tena, mimi ni bodaboda, Daudi ananifahamu, nilikuwa nimeongea naye sema simu ilikuwa imezima chaji.
Basi Vodacom inaendelea kuwajali wateja wake wote ikiwemo na wewe bodaboda, kuendelea kuwapa huduma bora zaidi hasa msimu huu wa Sabasaba. Unaweza kutembelea
Jamani, hii simu ina shida gani lakini jamani, simu mbona inazimia zimia chaji jamani, hata maelezo sijapewa.
Simu hii inaweza kurekodiwa ili kutusaidia kuboresha huduma zetu.
Aisee ndugu zangu samanini, aisee, yani simu inanisumbua chaji kweli kweli, yani hapa. Yani inanichosha kweli chaji.
Karibu Vodacom huduma kwa wateja, unaongea na Jackie, naongea na nani kutoka wapi?
Jaki upi tena? Jaki gani tena jamani? Nani? David na Steve wako wapi?
Karibu nikuhudumia.
Nilishahudumiwa. Sasa dakika 2 tu tayari mwingine jamani. Mbona mkai ofisini hivyo lakini? Mbona mtulii?
Karibu.
Eh?
Karibu nikuhudumie.
Nasema nilikuwa nimeshasikilizwa, sema tu simu ilikuwa imezima. Basi umesikia, fanya hivi, utamwambia nani? David na Steve kwamba simu ilizima chaji, wasije wakahisi na dharau.